Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, wapenzi watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na jamhuri zingine inshallah. Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tunachukua fursa hii tena kuwakaribisheni katika kipindi mkipendacho, kipindi cha wale waliotoka katika giza na kuingia katika nuru, yani bimaana watu ambao kwamba walijiunga na Uislamu. Alhamdulillah, tukiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, leo tuna bahati nzuri ya kukutana na baadhi ya ndugu zetu, mama yetu au ndugu yetu na mama yetu katika wale waliojiunga na Uislamu hivi karibuni. Kwa hivyo inshallah nitaanza na upande wa mama nimsalimie kidogo, alafu inshallah tutaendelea mbele inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Shika hii.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh taala.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina mama unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zakia Rashid.
Zakia Rashid. Asante sana. Kwa majina mama anaitwa Zakia Rashid. Hebu tupate upande wa pili naye atufahamishe majina yake. Pande hiyo nyingine mpatie sauti kidogo juu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, kwa majina unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Jamal Adira. Adira.
Jamal Adira. Vizuri sana. Kwa hivyo leo tuna mama yetu Zakia Rashid na pia vile vile tuna Jamal Adira upande wetu wa pili. Hawa ni watu ambao kwamba walijiunga na Uislamu. Na tukianza na upande wa mama ama tuanze upande wa mama kidogo tuweze kupata mahojiano mawili. Naam, dada Zakia, kabla wewe kuwa Muislamu ulikuwa unashiriki na kanisa gani?
Nilikuwa nashiriki na dini ya Catholic.
Wewe ulikuwa Mkatoliki? Asante sana. Okay, kwa hivyo baada ukiwa katika kanisa la Katoliki, je, familia yako yote walikuwa Katoliki ama ni wewe peke yako?
Hiyo familia yote ilikuwa Katoliki.
Ulikuwa Mkatoliki. Asante sana. Kwa hivyo umesilimu mwaka gani?
Nilisilimu mwaka 1982.
1982. 1982 inanikumbusha wakati kulikuwa na fujo hapa katika nchi ya Kenya mwaka wa 1982 kama ulivyo 82 Air Force, wakati wa rais mstaafu marehemu Moi.
Moi, Moi Air Force.
Asante dada Zakia. Kwa hivyo umeketi kwa Uislamu kwa miaka kadha wa kadha tangu 82 mpaka leo umeketi katika Uislamu. Kilichokufanya wewe ukikumbuka katika hizo masiku, kilichokufanya wewe kuwa Muislamu ama kupenda Uislamu ni kitu kipi ama ni jambo lipi?
Nilikumbuka wakati niliolewa ndoa yangu na mzee yangu, na mzee mwenye alikuwa ananioa alikuwa Muislamu.
Ndio.
Sasa mimi nikasema sintapishana mzee yangu, nitafuata dini yake, na mimi nimeamini kwa moyo yangu yote nitakuwa sasa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Ni kutoka hapo niko kwa hii dini, sijarudi kwa dini yangu yenye nilikuwa naye, niliwachana nayo kabisa.
Ndio dada Zakia, kitu gani ambapo kwamba katika Uislamu na dini ambapo kwamba ilikuwa ya Ukristo, je, tofauti umeona tofauti ipi?
Niliona tofauti ndio nikapenda Uislamu, sababu nilikuwa kwa hiyo dini ya Kristo walikuwa wananiambia Yesu ni Bwana ya Mungu. Sasa kwa Uislamu vile nilikuja huku tukaanza kusoma hiyo vitabu, nikasikia Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Lam yalid wa lam yulad.
Sasa nikaona hii ndio dini ya ukweli, kama Mungu aliumba kila kitu mpaka ardhi na mbingu, anakuacha tena azaliwe. Ndio hiyo kitu nikaona hii dini ni ya ukweli, nikawachana na dini ya Kristo, nikachunga na hii, na kutokea hapo sijarudi. Kwa hiyo hata sikumbuki pale nilitoka, niko mbele kwa hii dini ya Uislamu.
Je, uliposilimu ukafuata mume wako katika Uislamu, je, kuna vishawishi vyovyote ama kuna majaribio yoyote pengine ulipata kutoka kwa familia ama kwa watu wengine, majirani na marafiki baada ya wewe kusilimu?
Hapana, sikupata. Hata wazazi walipenda na akapenda huyo mume yangu, sababu alienda nyumbani akasema mimi ni Muislamu na mimi nataka kuchukua huyo msichana yenyu. Sasa wakamwambia ni heri mke anafuata dini ya mume. Sasa kama mwenyewe atakubali afuate dini yako bila kumforce ni sawa.
Ndio.
Na mimi nikakubali mbele ya wazazi, nimependa kufuata dini ya bwana yangu. Hakuna vishawishi yoyote.
Okay.
Sababu hata wazazi yangu naye tena walikuwa wanafunga siku 40. Walikuwa Wakristo wenye wanaamini Injili kabisa.
Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, Kama tunavyoendelea na kipindi chetu, kipindi ukipendacho, walitoka katika nuru na kuingia katika, walitoka katika giza na kuingia katika nuru, na ndio neema kubwa ambayo kwamba inapatikana sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema utaona watu wakiingia katika dini ya Uislamu makundi makundi, na tunashuhudia watu wakiingia katika dini ya Uislamu katika bara Asia, bara Hindi, miji ambayo kwamba Waislamu pia watakikani, lakini Uislamu unazidi kuingia kwa kasi sasa zaidi. Kwa hivyo dada yetu, umesema kwamba wewe hukuzaliwa kuwa Muislamu, lakini ulikuwa ni Mkristo wa dhehebu la Kikatoliki, na kilichofanya wewe kuwa Muislamu ama kukubali Uislamu ni kwamba uliona mambo kama vile Utatu Mtakatifu, watu wanaabudu Mungu, yani Uislamu unaabudu Mungu mmoja, ukaona ni vyema wewe uingie katika Uislamu. Asante sana. Hebu naye nimzungumze na ndugu yangu upande wa pili, naye atieleze. Ndugu yangu Jamal Odera, umesema Jamal Odera ama Odera?
Jamal Adira.
Adera, asante sana. Jamal Adera, wewe umesema kwamba wewe kabla wewe kusilimu ulikuwa katika dini gani?
Sasa mimi katika historia ya familia yetu, mama yangu kwa walikuwa Waislamu.
Ndio.
Bahati mbaya akapatana na mzee wa kwangu, babangu. Babangu alikuwa Mkristo, kwa anaenda church inaitwa Jeshi la Kofu.
Ndio. Jeshi la Wokovu.
Jeshi la Kofu.
Ndio, ndio.
So ilibidi mama amerudi dini ya mzee, lakini aliishi kuniambia Uislamu ni bahati na ni dhahabu. Kupata Uislamu ni dhahabu. Akaniambia hata kama mimi nimerudi hii dini, jaribu kutafuta dini ya babu yako. So nikiko 2012 nikoko shule, nilikaa na Waislamu sana. Wakienda madrasa kidogo naambiwa niende, nikakuja nikapata sheikh mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahim aliishi kunielezea afadhali Uislamu kushinda Ukristo. Kujaribu kufuatilia nikakuja nikapata Uislamu ni bora kushinda Ukristo. Dini ya haki, dini ya kweli. Na Muislamu huwa hadanganyi. Anasema kila kitu
Kweli.
So nimeendelea hivyo mpaka kuanzia 2012 mpaka sasa hivi nimeshikilia dini, na mamangu aliishi kuniambia Uislamu ni dhahabu, ukiwachilia ni hivyo.
Kwa hivyo umesilimu mwaka gani unavyosema?
2012 ndo nimesilimu.
2012.
2012 nimesilimu.
Ndio, ndio, ndio.
Nimesilimu.
Okay, sasa kwa hivyo wewe umesema kwamba baba yako mzazi kwamba alimuoa mamako, aliyekuwa mamako katika jamii yao, familia walikuwa Waislamu, lakini mamako akaasi akarudi katika Jeshi la Wokovu. Na wewe ukiwa mtoto mdogo uliwahi kwenda kanisani Jeshi la Wokovu?
Ndio, nimeishi kwenda Jeshi la Kofu sababu mzee amekuwa mkali zaidi, watu waende kanisa, hataki kuona watu. Lakini wakati nimejijua kidogo, nimesema hapana, si dini yangu. Dini yangu ni ya Kiislamu, mimi ni Muislamu na ndabaki kuwa Muislamu, familia yangu yote itakuwa Waislamu, watoto wangu wote watakuwa Waislamu, sababu napenda dini. Dini ya haki, dini ya kweli.
Okay. Sasa unasema ulisilimu ukiwa umeshamaliza shule ama ulisilimu ukiwa shuleni?
Nilikuwa shule form 3. Form 3. Ndio.
Ukasilimu.
Ndio kasilimu.
Je, uliposilimu mzee alisemaje wakati uliposilimu?
Ilibidi amekubali sababu ya babu yangu. Akasema sasa kila mtu umeshakuwa mtu mkubwa, hiyo form 3 wewe si mtoto mdogo, ni mtu mkubwa. Kwa umeamua hapo ni sawa, hakuna mtu atakukataza.
Ndio. Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, usawi ya kwamba tuko na Jamal Odera ambaye kwamba yeye mama yake alikuwa amezaliwa katika jamii ya Kiislamu, lakini baadaye ilitokea mama kuolea, alipendana na mchumba wake, mchumba wake alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo hawa wamezaliwa katika jamii ya Kikristo, na baadaye mama alikuwa akimuhusia na kumwambia, jamani, Uislamu ni kama dhahabu, ukishika Uislamu usiuache. Na nakumbuka hata mama akiwa hai tuweze zungumza naye sana, na nikamuhusia sana kuweza kurudi katika dini hii ya Uislamu. Kwa hivyo tulijaribu kuzungumza naye sana, lakini alhamdulillah. Je, bwana Jamal, tofauti gani ambayo kwamba sana umeiona katika Uislamu na dini ya Jeshi la Wokovu?
Ndio. Tofauti ya kwanza, Uislamu ni kitu kimoja. Waislamu wana undugu. Na Waislamu kweli wanasaidia na wako na heri. Dini ya Kikristo tunasaidiana wakati labda wamelazimishwa. Unajua kuna wakati unahitaji usaidizi. Kuna Kuna wakati mtu ako hali ngumu kabisa, hiyo ndio wakati unajua watu wa dini yako wako wapi.
Mhm. Mhm.
Lakini Ukristo ni ngumu. Ukristo lazima ufanye, lazima uchinje sijui ng'ombe, sijui ufanye nini, ufanye sijui utoe pesa ya nini, sijui utoe ya nini ndio uweze kusaidika. So ni challenge kubwa tu, alafu unasikia mambo na wanasema lazima kwa kila ibada wanaweka sema Yesu Kristo, Yaani kila kitu ni Yesu Kristo mbele yao, unaona?
Mhm. Mhm.
Wanasema yeye ndio Mwenyezi Mungu. Unashangaa Mungu ni Yesu ama Allah ni mgani?
Eh, mm.
So mi naona dini ya Kiislamu iko ni sawa kabisa.
Naam.
Yaani mimi nafurahia kuwa na dini ya Kiislamu sababu ni dhahabu. Naweza ambia mtu yeyote ambaye ni Muislamu asijaribu kupoteza Kiislamu sababu Uislamu ni dhahabu.
Mm.
Kupata Kiislamu si rahisi.
Ndio, ndio. Je, wewe uliposilimu sasa hivi una familia?
Ndio, niko na familia.
Mhm.
Alhamdulillah, niko na watoto wawili.
Mhm.
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Rajab.
Mhm.
Anaitwa Rajab.
Mhm.
Wa pili anaitwa Rashid Omar.
Rashid Omar.
Yeah.
Mhm.
Wa kwanza anaitwa Rajab Hassan.
Rajab Hassan.
Yeah.
Okay, tukimalizia kipindi chetu Bwana Jamal, wale watu wanakutazama katika kupitia chaneli yetu na hali ya kuwa bado hujakuwa Waislamu, unaweza kuwaambiaje?
Mimi naweza waambia Uislamu ndio dini ya kweli, dini ambayo inatufaa, na Uislamu ni dhahabu. Kila mtu anatamani kuwa Muislamu. Sababu ya nini? Tunapenda, tuko na moyo wa kweli na tunaabudu Allah, Mwenyezi Mungu. Kenye naweza ambia mtu yote ambaye ni Mkristo ama mtu yote ambaye ako dini yote, awache kupoteza wakati, akuje atujoin hapa Uislamu sababu ndio dini ya haki.
Asante. Karibu sana.
Ashukuru.
Basi huyu ni Jamal ambaye kwamba ametusimulia simulizi lake kwamba yeye kabla kusilimu alikuwa katika jeshi la wokovu, na katika jeshi la wokovu nasikia kuna ambatana na kuna OCS, kuna OCPD, kuna DCIO, kuna commissioner, kuna ni kweli Koplo.
Ni kweli kuna na wanaenda na rank na wako wamekuwekea kila kitu.
Ehe.
Kama ni sadaka wanatoa kiwango fulani, na kuna wenye wanawekwa kiwango fulani, hao ni maskini, hao ni tajiri kidogo, yani wako na darasa pia.
Aha.
So ni mtihani, lakini kwa Uislamu naona hakuna kitu kama hiyo. Kila watu wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Allah.
Yeah, Waislamu wote sawa. Mhm. Mashallah. Hebu mpatie mama yetu tukimalizia kipindi.
Nashukuru.
Dada yetu ulisema jina, kumbushe jina.
Zakia Rashid.
Zakia Rashid. Zakia Rashid ni mama yetu ambaye kwamba nimemjua kwa muda mrefu sana, na tangu tukiwa watoto yeye amekuwa, mume wake alikuwa ni Mwalimu Rashid ambaye kwamba alikuwa akitufundisha katika madaris ya Ronda, ndio tumeanza kusoma Alif B pale tangu tulipokuwa wachanga wachanga hivi kiasi. Je, dada yetu, ungependa kuambia nini kina mama kama wao, kina mama kama wewe wamefika katika umri wako na bado hawajaingia katika hii dini ya haki, dini ya Uislamu, ungependa kuambia nini?
Ningependa kuwaomba wasichelewe na wasiende kwa hiyo dini nyingine, waingie kwa Kiislamu, sababu Uislamu ni haki.
Ndio.
Sababu yenye nasema Uislamu ni haki, unatoka kwa tumbo ya mama yako ukiwa uchi, na Waislamu anakupeleka hivyo vitu ulitoka kwa tumbo ya mama yako.
Mhm. Mhm.
Dini nyingine hizi sasa mpaka utengenezewe sanduku, uvalishwe tai, uvalishwe nguo. Sasa hiyo mambo tujawahi kuona, utoki kwa tumbo ya Mungu vile alikuumba uchi na unaanguka chini ukilia ukiwa uchi. Kwa hivyo mimi naona hii ni dini ya haki kabisa, ndio hata maana yake ndio mimi nikapenda nikaingia kwa hii dini. Wasichelewe, na mwenye ameingia kwa Uislamu asijaribu kuasi wala aende kwa dini nyingine, ashikilie hapo, ni Mungu yuko mbele atamuokoa.
Okay. Sasa hivi dada Zakia, ni mtihani gani unaweza kuwa unapitia kimaisha kutokana na wewe kuwa Muislamu na sasa hivi wewe ni hauna mume, uko peke yako na una familia. Je, unapitia mitihani gani?
Hii mitihani napitia wakati wa 2007 tukawachana na mzee yangu, nimepata shida sana, na hii shida imekuchana kwa sababu ya ugonjwa.
Mhm.
Ugonjwa imenilemea, inaanza kuniandama kila wakati, kila mwezi, kila wakati, kila mwezi. Sasa hiyo ndio inaniletea shida, nimelemewa wakati ya yote. Alafu wazazi wote wakarudi wakafariki, sina ndugu wala sisi wala shangazi wala mjomba. Mungu aliniwacha peke yake. Na mimi vile nilikuwa naamini dini, nikasema Mungu ana kisababu, sitakufa roho. Mungu ameniwacha na kisababu. Niko na watoto wawili, Mmoja ni mjukuu na mwingine ni msichana wangu mwenye nilizaa, lakini kwa dakika hii simtegemei sana, ni kama alikumbwa na upepo mbaya. Sasa mtoto yake ndio nang'ang'ana naye kupeleka shule shida, mimi mwenyewe kutafuta riziki imekuwa shida. Wakati nilikuwa na nguvu nilikuwa natafuta, saa hii nimelemewa na ugonjwa mpaka hata sasa nyumba kulipa imekuwa shida, mtoto shule imekuwa shida. Sasa nilikuwa naomba kwa Waislamu tu wanionee huruma kidogo.
Ndio, huyu mama yetu ni mama ambaye kwamba nimewahi kumtembelea hata wakati mmoja nimemlipia nyumba zaidi ya miezi 3, na alikuwa anadaiwa kiasi kikubwa mpaka alikuwa anafukuzwa na yule mwenye alikuwa kimdai. Kwa hivyo alhamdulillah, nikazungumza na bwana mmoja akaweza kunisikiza na mimi nikaenda nikamlipia dada huyu, mama huyu nyumba. Kwa kweli yeye anauza hizi mboga za kiasili, materere, managu na sageti pale nje kwake. Na juzi aliweza kuniita akaniambia, mwanangu, utanisaidia vipi na haja kuwa nyumba mimi imenilemea, naona natupwa nje. Kwa hivyo ungependa kumweleza Muislamu yule mwenye imani na kutazama, kwa maana kuna watu wanaopenda kheri, kuna waja wema, kuna waja wanaopenda kheri. Je, ungependa kumwelezea nini mja mwema ambaye kwamba anakutizama? Je, nyumba unadaiwa mwezi ngapi?
Nyumba kuanzia mwezi wa pili mpaka wa nne hii sijalipa.
Na shilingi ngapi kwa mwezi mmoja?
Kwa mwezi hakika ni shilingi 1500.
1500.
Ni kama vile Waislamu inatakana wasimame kwa ukweli, siwezi ongezea kupita kiasi hapo.
Kwa hivyo mama anasema kwamba yeye gharama yake ni shilingi 1500 kwa mwezi, kwa 4000 kwa mwezi minne ni shilingi elfu ngapi? 6000. 1100, 1500, 1500. Ukiongeza hiyo ni 3000, ukiongeza 1500, 1500 nyingine ni 6000. Kwa hivyo anadaiwa 6000. Na pia vile vile kwa masuala mengine yeye pia vile vile anahitaji vyakula, anahitaji chakula, anahitaji, ni mtu ambaye kwamba hajiwezi kabisa kama alivyosema. Kwa hivyo kwa yote ambaye kwamba ana roho wa utu, roho wa kusaidia, tusimwache dada yetu katika hali kama hii, tusimwache mama yetu katika hali kama hii, tuweze kumsaidia inshallah, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah, ama atawafanyia wepesi katika wale watakuwa wamemsaidia inshallah. Kwa hivyo inshallah, kwa watazamaji wa chaneli ya Koech Abubakar Da'wa, wallahi tuweze kusaidia watu kama hawa. Jana juzi nimepigiwa na simu na mtu mmoja amejitolea katika wale kina mama tuliozungumza nao hapa, akasema japo mtu mmoja mlipie nyumba mama mmoja. Alhamdulillah tumefanya hivyo kwa kumlipia yule mama mmoja nyumba ambayo kwamba ni shilingi 4000 tukamkabidhi, japokuwa bado miezi mingine inshallah. Kwa hivyo hebu tuende kwa ndugu yetu Jamal Adera. Naam Jamal, ndio umekuja ofisini, hajakuwa unachechemea, nilikuacha ukiwa katika unatembea vizuri.
Ndio.
Je, kimetokea nini? Kwa maana naona kuna
Ni mtihani kweli. Nimekaa mwezi 4 nilipata ajali. Niko nyumbani. Kazi imeharibika, siendi kazi. Mimi ndio baba, mimi ndio mama. Unajua wazazi walifariki wote. So mtihani imekuwa zaidi, na namshukuru Mwenyezi Mungu sababu ukiona mtihani imefika hapo, labda Mwenyezi Mungu anakutarajia mema hapo mbeleni. Lakini nimepata mtihani kubwa sana, hata kukula nashindwa kukula. Mimi ukiniona hivi bado niko na hii nini hapa nang'ang'ana, dawa bado na meza. Hadi saa hii watu nyumbani wanashindwa hata kukula, hata kupata ile kufuturu hawezi futuru. Sababu ya nini? Hakuna kitu. Mtu mwenye anawatafutia ni mgonjwa, alipata ajali yako nyumbani, mwezi 4 si mchezo kwa mwanaume. Hata mwezi 4 ukikaa bila kufanya kazi, si unaona hiyo inarudisha maisha nyuma kabisa.
Ndio.
So mimi nimepata mtihani kubwa. Naweza ambia tu Waislamu, naomba usaidizi kitu yote inaweza kuwa nayo, at least nijaribu kujisimamisha kama mwanaume, ndashukuru. Na nawatakia Waislamu wote mwenye ako na roho na mwenye anaona huruma aweze kusaidia kitu yote ako nayo, Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Inshallah. Basi huyu ni Jamal Adera, ni kijana ambaye kwamba alikuwa ni kijana mchapakazi. Nakumbuka alhamdulillah amekuwa na kinyozi yake binafsi. Amekuwa na kinyozi yake hapa katika mtaa wetu wa Ronda, akarudi akahamia pale Shabab, ambapo kazi yake ilikuwa inanawiri na kufanya kazi kwa nzuri. Alikuwa ni kijana ambaye kwamba anajitegemea, anategemea na familia yake. Alikuwa si mtu wa kunyosha mikono, lakini kutokana na hali kama hii, ndugu Muislamu, tumwangalie ndugu yetu. Kipata Muislamu anaweza kumpatia gharama kidogo, hata pengine akafanya kwa biashara kidogo, ama tukamfanyia kidogo, anaishi nyumbani kwao, tuweze kulalamika upande wa nyumba ina matatizo. Sasa ni chakula, tumfanyie tarehe na chakula kidogo, Itakuwa ni kheri yake inshallah, itakuwa ni kheri kabisa. Tumewasikia wote wawili, mama yetu mama anadaiwa nyumba, ana shida chakula, na pia ndugu yetu naye vile amevunjika, amewekwa chuma. Ndugu zangu Waislamu, alipata ajali mbaya na hizi motorbike, pikipiki, na alhamdulillah sikupenda kwake, kadha Allah, Mwenyezi Mungu anapokadiria jambo haliwezi kuliepuka. Kuna baadhi ya watu wanatumia msemo fulani, sipendi kutumia, Waswahili wanasema kwamba mwanadamu haishi kuumbwa, yaani siku baada ya siku maumbile yanabadilika. Ulikuwa mzima, sasa hivi umekuwa kiwete, sasa hivi unakuwa kipofu, unakuwa kiziwi, kutokana na mambo ambayo kwamba yanatokana katika dunia. Leo maajali mengi yametokea katika nchi, hasa katika mwezi wetu wa Disemba, huu mwezi ambao mwezi wa 4 huu, ambao kwamba kumekuwa na Pasaka ndani yake, kufa na kufufuka kwa Nabii Isa kama wanavyosema wao Wakristo. Kumekuwa na maajali mengi, watoto wa shule, mabasi za watoto wa shule, vifo vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo Bwana Odera, mwisho kabisa umeambiwa Waislamu waweze kusaidia inshallah, kwa yule mwenye uwezo inshallah. Kwa yote ambaye kwamba akipenda kumsaidia Odera, basi kupitia ofisi zetu za da'wa hapa Nakuru katika mji wa Ronda, namba zetu zitakuwa chini ya pale kwenye screen kama tulivyo kila siku tunavyosema, na tukipata kile tunachokipata tunamuita Odera, tunamuita Jamali, tunamuita mama, tunawakabidhi mbele yenu na kamera, na mnaona jinsi hela zenu zilivyotumika. Hakuna hela ya mtu atakayotuma ikaenda katika njia mbaya inshallah. Kwa hivyo Allah ajalie kila la khairi, awajalie samu yenu, atakabalie samu zenu, atakabalie ibada yenu ya tarawih, atakabalie ibada yenu mnayofanya katika usiku wa Lailatul Qadr, mkitafuta Lailatul Qadr.
Amina. Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie ibada zenu mbalimbali inshallah.
Amina.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, na pili kumwombea rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ahadi zake na maswahaba zake. Alhamdulillah, ikhwata al-iman, haswa ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, tunawakaribisha tena katika update ama katika kurudisha ripoti ambayo kwamba tulikuwa tangu wiki iliyopita tulitangaza ama tulizungumza na waumini katika mtandao huu wangu wa mtandao huu wetu wa jumuiya ama mtandao wa kijamii ambao kwamba tulizungumza kuhusu kina dada au kina mama ambao kwamba wengi wao walikuwa ni wajane na walikuwa wana matatizo mbalimbali. Katika matatizo mojawapo ni kwamba nyumba zao hawajalipa miezi kadhaa, na pia vile vile wengine pia vile vile chakula cha kufuturu ilikuwa ni tatizo kwao. Alhamdulillah, na tunazidi kuwa kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanatuelewa kwa wepesi na kutuelewa kwao wakawa wanachangia katika njia moja au njia nyingine. Tangu tulipompata yule wa kwanza aliyechangia kwa ajili ya kuwapa ndugu dada zetu japo futari ya siku, leo pia vile vile kuna mwingine nimempata ambaye kwamba amesema katika hao mama watatu niangalie ni yupi ana shida zaidi, ili tuweze kumlipia japo nyumba hata kama ni mwezi moja ama ni siku kadhaa, ili tumuondoshee uzito. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fupi anasema, man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu basi naye Allah atamstiri hapa duniani na kesho akhira inshallah. Kwa hivyo tuna mama yetu hapa, tutafahamisha majina yake inshallah. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Zainabu Ali. Mimi ndio ule mmoja ambaye nilitoa shida yangu kuhusu mambo ya nyumba, school fees ya watoto na mambo mingi mingi kando kando, lakini nimeambiwa na ndugu yangu Abubakar ambaye anatujali, huwa anatutafuta kila mwaka tangu tusilimu na turudi tujuane. Ametusaidia sana, huwa anatusimamia futari mpaka siku ya mwisho tangu Ramadhani. Leo amekuja kwangu kunitembelea, aliniambia ninapotoa hii taarifa Mwenyezi Mungu anaweza simama na upate kitu kidogo. Nashukuru sana Mungu kweli amenisikia, amekuja akanitembelea na akaniuliza akaniambia ya kwamba kuna mwenye amenikumbuka, na ninashukuru sana. Narudisha shukurani zangu za dhati zote. Mwenyezi Mungu amjalie, Mungu amzidishie, penye imetoka ingine irudi, na azidi kutukumbuka kila wakati tena. Nashukuru tu sana.
Inshallah, barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Hizi ni shilingi 4000 inshallah. Wale pengine watakuwa hawajaona shilingi 2000 hizi, tuongeze na 2000 zingine na kuja shilingi 4000.
Kwa kwamba itakuwa ni gharama ya dada yetu au mama yetu kwa ajili ya kulipia nyumba yake. Alhamdulillah, yule aliyefanya hivi Allah naye atamjaza kila la kheri fi dunia wal akhirah. Kama ana tatizo lolote, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kama kuna kheri yake iko mbali, Mwenyezi Mungu amlete karibu, na kama kuna shari iko karibu naye, basi Mwenyezi Mungu naye aipeleke mbali. Alhamdulillah, kumsaidia mtu ama kumsaidia mwenzako, ndugu zangu Waislamu, hauwezi kujua kesho ni wewe ama kesho itakuwaje. Kwa hivyo utakapomsaidia mama kama huyu, kumkidhia haja zake, ni mtu mjane na ana watoto na ana familia, basi itakuwa ni kheri yako, umeitengeneza jana yako. Kwa hivyo leo nimemtembelea nyumbani kwake na nikamwambia japo kwa mwezi mmoja tutaweza kulipa nyumba yake inshallah, na kuweza kumtatulia uzito ambao kwamba upo, na hali ikizidi kuwa nzuri inshallah tutaomba pia vile vile. Ni mama ambaye kwamba anaweza kufanya biashara yake, anaweza kujikidhi. Leo tukimlipia nyumba, kesho pia tumlipia nyumba itakuwa ni vigumu, lakini ikiwa mtu anaweza kusema jamani, mimi natoa zaka yangu, zaka yangu japo shilingi 50,000 hii ama shilingi 100,000, mama huyu aweze kujifanyia kazi, itakuwa ni kheri kabisa. Anaweza kafungua kibanda, anaweza kafungua kazi yoyote ile ili aweze kujikimu kimaisha na kihali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nazidi kuwashukuru nyote watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa na kupendezwa na kazi tunayofanya na mkukubali kutunga mkono katika njia moja au njia nyingine. Mwisho kabisa nikimalizia, tunajua tuko katika mwisho mwisho wa Ramadhani na pengine kuna baadhi ya watu wanahitaji kutoa zakatul fitri yao, na zakatul fitri pengine ni kutokana na nyumba, pengine kilo 2.5 ama kilo 2.25, chakula cha aina yoyote pengine. Itakuwa ni vizuri tukikusanya pamoja vyakula hivi alafu kisha tutafute kina mama kama hawa na wengine na zaidi tuweze kuwapatia zakatul fitri inshallah. Kwa yote ambaye kwamba ataweza kutaka kuchangia pengine kupitia mtandao wetu, basi namba zetu za simu ama namba zangu za simu ni 0725 237763, yani 0725 23 77 63, yani katika lugha nyingine ni 0725 23 77 63, yani 0725 237763 italeta jina Abubakar Hassan almaarufu Ustadh Koech. Alhamdulillah, tunazidi kuwashukuru na kuombea Mungu wote ambao kwamba wanatutazama na kutujali inshallah, na kwa yule ambaye kwamba bado hajasubscribe katika chaneli hii na kushare na kulike, tunaomba wafanye hivyo inshallah, ili ujumbe kama huu uweze kuwafikia wengi inshallah. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu awasalishie, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zenu, Mwenyezi Mungu akubalie Ramadhani yenu, Mwenyezi Mungu akabalie sala zenu mnazosali katika mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atakabalie tahajjud zenu mnazosimama usiku kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunazidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika kilele cha kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa mwisho mwisho wa masiku. Alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunashukuru pia vile vile Raha Driving School inshallah kwa iftari hii kidogo walitoa, na mwezi mzima wao ndio wamekuwa wakitufuturisha, na leo pia wameona kina mama 10 katika jamii waweze kupata iftari hii inshallah. Kwa hivyo kabla ya dua, naomba Mama Zahara kidogo azungumze mambo mawili matatu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi ni kwa wale wamama ambaye walikuwa wakipika jikoni, na kwa majina ninaitwa Mama Zahara, ndiyo imejulikana, lakini mimi ni Zainabu Ali. Mimi ni wa kusilimu. Nashukuru sana kwa hii mwezi wa Ramadhani yote wametusaidia, wametukumbuka kila wakati tangu Ramadhani ishe, Ramadhani ianze na ndio inaendelea kuisha. Kwa hivyo ninashukuru sana, narudisha shukrani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie maradhi, wakuwe na maradhi mazuri. Mwenyezi Mungu awaondolee magonjwa na penye imetoka ingine irudi. Kwa hivyo nashukuru, alhamdulillah, alhamdulillah.
Fatuma, tutoa dua. Haya, tutoa dua katini dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minat tatahhirina waj'alni minal ibadika salihin.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah, tunaomba tuwezeshe tuweze kumaliza Ramadhani vyema.
Amin.
Tunakuomba msamaha, tusamee na tuweze kusamea waliotusamea, waliotukosea. Ya Allah, tunaomba tupe nguvu kwa familia yetu na mwenye ametutolea iftar. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi Waalaikum salam.